Leo ni tarehe 30 ya mwezi Septemba 2021, Halmashauri ya wilaya ya Mbeya, hapa tunaizungumzia Mbeya vijijini, hii leo imetoa mikopo katika vikundi mbalimbali ikiwemo ni vikundi vya vijana pamoja na wanawake. Vikundi 6 vya wanawake vimenufaika hii leo sambamba na vikundi 4 vya vijana, ikiwa ni katika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2021 2022, zaidi ya milioni 200 zikitolewa hii leo na mgeni rasmi aliyekuwepo hapa, mkuu wa wilaya ya Mbeya Dr. Rashid Chuachua. Mimi ni Enoch Simon na hii ni Wasafi Media.
Hii ndiyo kazi ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anapenda kusikia. Anapenda kuona wananchi wanawekewa unafuu wa maisha kwa kupatiwa mitaji. Ndugu zangu ambao mmenufaika leo kupata mitaji, nimesikia wengine wakisema milioni 35, 25, 12, 8. Yote hii ni mitaji ambayo msingejiunga kwenye vikundi msingeweza kuipata. Uongo jamani? Basi ninachoweza kuwasihi nyinyi ambao mmefanikiwa kupata hiyo mikopo, masharti na vigezo mkazingatie. Elekezeni mitaji kwenye malengo. Mtaji wote uelekeze kwenye malengo ili ije wawie rahisi kurejesha, na mtakaporejesha maana yake mnaongeza na kufungua wigo kwa wenzenu ambao leo wapo kwenye foleni kusubiri na wao waje wapate. Kwa hiyo wanasema kopa kwa busara, lipa kwa wakati. Kopa kwa busara, lipa kwa wakati. Hakikisha mkopo mliopewa usiwagawanye kama kikundi, ila mkopo mliopewa ukawaunganishe na kuwasaidia kuwainua kiuchumi na maendeleo zaidi.
Tunao wajibu sisi kama serikali kutimiza maelekezo, matakwa ya kutenga 10% ya kuwakopesha wajasiriamali, lakini wajasiriamali wanao wajibu wa kulipa fedha hizo baada ya kuzungusha kwenye biashara zao. Kwa hiyo ni matumaini yangu, kwa kuwa tayari wengine mmekushaanza kuzitumia fedha hizo, tayari pia mmejipanga kuzirejesha baada ya siku 30 kama ulivyo utaratibu, kwa sababu fedha hizi ni za mzunguko. Kadiri mnavyorudisha ndivyo halmashauri itajenga uwezo zaidi wa kuwakopesha wengine wanaohitaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni wanakikundi vya wanawake 6 na vijana 4, na utawapatia mkopo leo tarehe 30 mwezi wa 9, na tayari fedha za mkopo huo zimeshawekwa kwenye akaunti zao benki. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia wameshanunua vifaa vya mashine ya useremala, kutotolesha vifaranga, mashine ya kuchanganya chakula cha mifugo, usindikaji na ununuzi wa ng'ombe kama ulivyoona. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba siku ya leo ukabidhi mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 204 kwa vikundi 10 vya vijana na wanawake kwa robo ya kwanza ya mwaka huu wa fedha 2020 21 2022. Kati ya hivyo vikundi vya wanawake 6 vilivyopata jumla ya mkopo milioni 125 na vya vijana vikundi 4 vyenye jumla ya shilingi 79 milioni.
Naitwa Robert Mwangambo Nyusu Mwansweba. Natokea katika kikundi cha Tuganane kilicho katika kata ya Iyunga Mapinduzi. Kwa ujumla huu mkopo tuliopewa tumeona unatuwezesha kwa mambo fulani ambayo tulikuwa tunakwama. Kuna mambo ambayo katika shughuli yetu ya ufugaji, mambo ambayo yalikuwa tunashindwa namna ya kuyafikia. Lakini kwa mkopo huu maana kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika ili ufugaji wetu uzidi kwenda mbele. Lakini sasa tulikuwa tunashindwa kwa sababu ya mkopo huu, nafikiri malengo tunaweza tukatimiza.
Tunamshukuru mkurugenzi wetu Steven Katemba kwa kutupa mikopo hii. Tuna uhakika kwamba hii mikopo itatuwezesha sana. Tunaweza kufanya biashara zetu kwa uhuru kabisa kwa sababu tumepewa mkopo mzuri na tutaulipa vizuri. Mungu awabariki sana.